Siku ya 28 mwezi wa pili mwaka 2018, mwezi wa mwisho wa mwezi kabisa wa pili. Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Magazeti, unapata nafasi ya kusikiliza kile ambacho kipo ndani ya magazeti yetu ya leo, ili upate nafasi ya kwenda kukisoma mwenyewe na kujipatia nakala yako ya magazeti yetu ya hapa ndani. Leo tunapata uchambuzi kutoka kwa Alfred.
Alfred Zakaria.
Karibu sana MCL.
Asante sana.
Na una magazeti gani leo ambayo unataka kutupa uchambuzi wake?
Leo tuna magazeti mawili, la Mwananchi pamoja na The Citizen.
Nadhani tuanze na Mwananchi ambalo ni gazeti bora kwa Tanzania kwa sasa. Mmejipa kipaumbele habari gani kubwa kwa leo?
Bwana Mtei, jana viongozi wale saba wa Chadema walioitwa kuripoti polisi jana waliweza kujitokeza sita tu na mmoja hakujitokeza.
Yeah.
Lakini pia walitoa kauli mbalimbali kuhusiana na hali ya kisiasa hapa nchini. Kwa hiyo ili kufahamu ni viongozi gani ambao waliripoti polisi na ni kauli gani ambazo walizitoa, usikose gazeti la Mwananchi limeelezea kiundani. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na jaji mkuu ambapo amewaelekeza sasa wale mahakimu kuanza kutoa zile nyaraka za hukumu bure. Na nyaraka hizo, mpenzi mtazamaji, zilikuwa zikitolewa kwa bei ya shilingi 10,000, lakini jaji mkuu ameelekeza kwamba zianze kutolewa bure. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na kesi ya Sugu. Jaji aliyetoa hukumu ya Mr. Sugu kufungwa miezi 5 amechukua likizo ghafla ya wiki 3.
Hii inaweza ikawa kama watu wakashtuka kwamba imekuwaje na nini baada ya kesi hii.
Sasa Mwananchi imeelezea nini maana yake ya hiyo likizo. Kwa hiyo ukipata gazeti lako la Mwananchi utapata habari kwa kina.
Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Vipi kwenye upande wa gazeti la Thecitizen, gazeti la Kiingereza, ili mna nini kikubwa sasa kwa leo?
Katika gazeti la The Citizen linakuwa limesheheni habari nyingi, lakini iliyopewa ukubwa ni kuhusiana na watetezi pamoja na wanaharakati wa vyama vya siasa ambapo wameweza kufungua kesi dhidi ya ukiukwaji wa sheria mbalimbali za kisiasa pamoja na mienendo ya kisiasa iliyopo hapa nchini. Habari nyingine ni kuhusiana na Benki ya Dunia ambapo imetoa neno au imetoa mikakati jinsi gani Tanzania inaweza ikakuza uchumi. Kwa hiyo ili kufahamu ni mikakati ipi au ni ushauri gani ambao Benki ya Dunia imetoa, gazeti la The Citizen imeeleza kiundani. Lakini pia leo ni siku ya 100 tangu apotee mwandishi wa Mwananchi Bwana Azory Gwanda. Sasa The Citizen imekuletea ni juhudi gani zimefanyika mpaka sasa katika kuendelea kumtafuta, lakini hii ina maana gani mpaka siku 100 zote zimeisha hajapatikana?
Hili kidogo nadhani linatugusa waandishi wa habari. Siku 100 ni nyingi sana. Sisi tunajitathmini vipi sasa baada ya kutoka siku hizi 100
Yeah, kwa sababu ni miezi 3 na siku 10.
na siku 10? Yani ni siku nyingi kidogo kwa mtu kuwepo ambaye haonekani kwa muda wote huu.
Yes. Ya, robo mwaka nzima mtu hajaonekana. Kwa hiyo The Citizen imeandika vizuri, lakini pia hata katika gazeti la Mwananchi habari hii utaikuta pia.
Tuende kwenye habari za michezo sasa. Nini ambacho mmekipa kwa ukubwa zaidi kwenye magazeti ya leo?
Katika magazeti ya leo, ukiangalia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ya michezo ni kuhusiana na kocha wa Yanga Bwana George Lwandamina ambaye inaonekana amewaacha Yanga njia panda. Sasa ni kujua ni amewacha njia panda ni kwa jinsi gani, Mwananchi imekuelezea vizuri. Lakini katika gazeti la The Citizen michezo, ni uchambuzi wa mechi ya leo baina ya Yanga na Ndanda ambayo itachezwa kule Mtwara.
Ndanda ya ligi kuu. Yeah.
Watu wana predict vingi kwa sababu Yanga haijawahi kuifunga Ndanda katika uwanja wa nyumbani, na ukiangalia Yanga iko katika nafasi nzuri ambayo inataka kuja kumfikia Simba. Sasa The Citizen imefanya uchambuzi, hii mechi itakuwa ina umuhimu gani na itakuwa ni ngumu kiasi gani.
Na huu unaonekana ni mchezo mgumu kwa sababu Simba tayari amekwisha tangulia mbele kwa pointi nyingi kwenye mchezo wa juzi, ameshinda goli 5.
Yes.
Nadhani inaweza ikawa kama mtazamaji na msomaji kwa upana zaidi kile ambacho kipo.
Yeah.
Nadhani kwa ufupi ni hayo ambayo tunayo
Kwa leo ni hayo tu, labda na mengine mengi wasikose nakala ya magazeti haya.
ya magazeti yetu ya. Asante sana Alfred, na nikutakia asubuhi njema, majukumu mema.
Asante.
Mtazamaji wa MCL Digital, ni uchambuzi mfupi sana wa magazeti yetu mawili ya leo, Mwananchi lakini pia Thecitizen. Kwa upana na ukubwa wa habari hizi unaweza ukazipata kwenye magazeti yetu yote mawili hapo mtaani kwa muda wote, lakini pia tovuti za magazeti haya Thecitizen na Mwananchi zipo na unaweza ukapata taarifa nyingi na muhimu sana. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pia ni sehemu sahihi ya kupata habari ambazo zipo. Nikukumbushe tu leo ni siku ya 100 tukiwa tunafikiria ama kutafakari kupotea kwa mwandishi wa Mwananchi kule Pwani, Azory Gwanda. Tunaendelea kumwomba Mungu lakini pia kuiomba serikali itusaidie kupatikana kwa mwandishi huyu au tujue ukweli wa kile ambacho kipo nyuma ya habari hii. Mimi naitwa Exaudi Mtei, endelea kusubscribe chini ya video hii ili upate video nyingine nyingi na bora sana kutoka hapa MCL Digital. Nikutakia asubuhi njema na majukumu mema.